Leadership wrangles have erupted at Muka Mukuu Farmers Cooperative Society in Machakos County after members voted to eject the society's officials of alleged mismanagement and installed an interim team to run its affairs pending fresh elections. The outgoing leadership has, however, dismissed the allegations. Members of the society met at its headquarters in Ndonyo Sabuk, where they unanimously appointed Supervisory Committee Chairman Mutisia Mutevu to take charge until fresh elections are held. The members accused the outgoing management of misappropriating society property worth millions of shillings. They have appealed for government intervention to facilitate a change in leadership. However, the society's chairman, that is Dominic Mutuku, denied the allegations, saying no member had formally lodged any complaint with the management and dismissed claims of mismanagement.
Tumefanya transfer kutoka 2019 mpaka saa hii 2000 transfers za Kandara. Transfer moja ni shilingi 100,000. 100,000. 2000 transfers ni shilingi milioni mia ngapi? 200. Hakuna mtu ameshawahi kuongea kuhusu hiyo transfer.
Ukiangalia kwa hii kamati ya ofisi saa ile iko, walichukua blockers. Wale blockers wamewaingiza kwa shamba letu. Ukiangalia wale wamama members wazee, unasikia anaambiwa kama zile shamba zilimesemekana za Kandala. Unasikia wakisema tunataka kuwauzia ako Kandala kenyu, kwa hivyo tutakuuzia karatasi.
Decision ya society imekuwa ya watu watatu ambao ni chairman, treasurer na secretary. Hao wenyewe ndio wamejigawia mashamba ya member, hao wenyewe ndio wanaibia member fedha zao, na hao wenyewe wanatumia hizo pesa kudhulumu mwanachama.